Tuko mtaa wa Kibera sasa hivi na nimekutana na jamaa moja ambaye wiki kadhaa hivi amekaa makateka anga, yani amekuwa akisumbua sana, yani kila mtu anauliza huyu ni nani, ametokea wapi. Na wakati wa maandamano pia tulimuona sana, yani jamaa moja jasiri. So atakuwa anajiintroduce, alafu tutakuwa tunaongea mengi zaidi. So bro, ni aje?
Niko poa, niko tu na shida hapo kwa hiyo Kiswahili sanifu itanisumbua kiasi.
Hiyo
But sina shida nayo, nitajaribu kuflow. So naitwa Ademba Allan, kila mtu anajua, but most of them wanajua kama Ademba. Sipendi kusema, but okay, kila mtu anajua from the Blood Parliament. So ni sawa. Mimi naitwa Ademba Allan. Hii ndio mtaa yangu Kibera, born and raised. And I'm proud of it venye nimekuwa nikisema kwa the other interview. So siwezi ficha. This is where I'm born and raised here.
Hebu tuambie umesoma. Yaani tuambie tu historia kiasi tu kuhusu Ademba, mwenye anakuona kwa mara ya kwanza ajue Ademba ni nani.
Oh, historia. Nimezaliwa tu hapa Mashimoni Kibera, nikasoma Magoso, nikaenda Olympic, nikatransfer from Olympic, nikaenda Rangala Boys. Then sasa niko last year, oh, the final year, Mount Kenya University, pursuing journalism and mass media communication. Yenye I think I'm almost done, naenda to graduate. Then Olympic High School, form 1, form 2, then form, hey, but then nimesoma high school shule tatu. Nimesahau. Nilisoma Elite Visionary High School wiki moja, nikatoka Elite nikaenda Olympic for form 1 and form 2, then I transition to Rangala Boys High School, nikafanya for the last 2 years, hiyo ni form 3, form 4, then ndio sahii niko Mount Kenya University pursuing journalism, mass media communication, mainly broadcast, but watu wengi wanapenda kuna associate na photojournalism and videography, but mi nafanya zote, so I'm just okay.
Sasa hivi unahusika na nini? Yani nini unafanya apart from ile kuweka yenye nakuletea pesa kwa meza?
Ah, nafanya kitu moja, wish ningekuwa nimebeba bag, inaitwa Vibes and Threads. Vibes and Threads ni nikieleza kwa kizungu ita make more sense. So Vibes and Threads is a street style and a fashion hub straight out of Kenya yenye inafanyika, tunafanya every month. So if you've been attending these events, the likes of akina Blankets and Wine, it's not more of Blankets and Wine, but we are focusing on the street style, culture, art and fashion and music. So tulishafanya first edition, ilikuwa pale Silver Springs Hotel Hurlingham, ni 4 star. Then sasa tunafanya Vibanda Village, one of the finest place. Alafu sijui kama naweza sema the next event itakuwa tarehe 14 next month, yenye already tunauza ticket. I don't know because of the Ademba name, lakini tickets zinaenda vizuri, so ukijisikia you can join us. Tickets ziko sold sasa, but follow us kwa social media.
Alafu tulikuona sana sana wakati wa maandamano, sijasikia ukigusia mambo na activist kitu kama hiyo, juu wengi wanakuona kama activist.
What happens ni people mistake, kuna kukua journalist, kuna kukua activist, kuna kukua journalist activist na kukua tu maybe a videographer, photographer, photojournalist. So mimi I'm using journalism kama a platform ya activism because again unaweza tumia the platform that you have to create change. Unaelewa? I don't have to be in the street kupiga nini. Okay, nimekuwa kwa street mara mob, nimeshikwa for different circumstances, but napenda journalism, so I'm focusing on journalism. And should something bad happen in the country that need my voice, ni like enough inataka niseme something ama ni make masses kuelewa what is happening, mi hufanya, I don't mind. That's why unaona most of people are now relating with me because of whatever happened, blood, karibu niseme kama ile MP Blood Parliament, the documentary, ama niseme tu during the maandamano na the gory faces or the gory images zenye zilifanyika kama kusaidia wase walikufa.
Okay. Na tukirudi tu hapo kwa Blood Parliament, hebu tuambie ilikuwaje hiyo scenario, imekuaffect aje tangu ile interview na BBC?
Actually hiyo interview tulifanya kitambo, watu wanakuja kuiona sahii. Interview tulifanya mwezi wa 8. Documentary ikaachiliwa. Okay, si ati tuliachilia, ni yao because ni ya BBC, si yetu. BBC waliacha the documentary on 28th ya last month, ndio watu wamejua okay, there's something, ika blow nini. Initially hata mimi sikujua itafika hapo because ukiangalia, ukiwatch the documentary keenly, unaona mimi nimekuwa huko mwisho, meaning they never expected me to come out as one of the strong faces ama strong people hapo ndani. But naweza sema imeniweka at a better position kwa career yangu, so journalistically, niseme in a way pia a little bit of fame, social media na watu wa kutuma za cabbage wametuma. Exactly.
Na negatively imekuaffect?
Negatively may affect when it comes to the government entity and the people wondering about your safety. Na the safety mainly concerns ikikuja side ya government, that the government inakukuja. So that's the most negative thing, security yako, hujui kama utakuwa sawa ama utakuwa sawa.
So umesema imekuwa affect ki government, yani kitu kama government,
But mimi personally niko sawa. Lakini side ya serikali, of which nobody has reached out na hakuna mtu amejaribu kunithreaten, but again you have to be careful, you have to be walking checking your back. Mi siwezi danganya ati wewe unakuwa threatened or ni trend or nini. Nimekuwa sawa all along. Ni Wakenya tu wachache wa moja mbili wenye wanajifanya oh wanataka kukuthreaten. Unajua Wakenya walipata namba online. Mtu anakupigia ati ni DCI tunakukuja, you know that cannot happen. DCI don't do that. But ni sawa. So imeshafanyika, hakuna kitu naweza fanya, and I'm also riding na what is happening. Currently mimi pia nafanya whatever I'm doing, I'm still na make sure that the conversation continues, not that ilifikia Blood Parliament na tukasahau wenye walikufa, na tukasahau that justice was never served, tukasahau that there was never transparency, accountability na vitu kama nisemeje competency kwa serikali. So the conversation have to continue going, and the only way inaweza continue nayo ni by doing the documentary. So currently I'm interviewing a couple of people, maybe politicians, people in the government, ama people in the governance sector, just to make sure that the conversation continues and also trying to educate the masses. Unaelewa? Unaweza kuwa na educate watu in different ways, because unaweza tembea hapo upate mama mwenye haelewi what is happening. Ajui kama jana tulishapewa chair wa IEBC, mtu kama huyo. So hiyo unaweza muelezea tu vitu kama hizo. So if possible ni sawa.
Na Gen Z, maGen Z sasa, nyinyi kama maGen Z, next mko na plan gani? Juu wengi wanasema mmekuja mkapotea. Mtu kama wewe ndio saizi umebaki. Nimeona pale kwa comment wakisema wewe sasa ndio kama face ya maGen Z. Hebu tuelezee kuhusu plan yenu hapo mbele.
Okay, what I can say, revolution ilianza kitambo. Revolution has been there. Na hata kama si Kenya pekee, revolution imekuwa in different countries. But yetu ilikuja kushika moto last year, of which mimi ilinipata katikati tukaenda nayo, because siwezi sema ati I know anything about what yo something is going to happen or anything, no. But kwa revolution ya Gen Z siwezi sema imekufa at the same time, because if you are a journalist then you have to be updated with what is going on. You have to be seeing nini inaendelea kwa the country. Unaona, like sahi ukiangalia, ukifollow different activists, different lawyers, unapata there is bunge la Gen Z happening every Thursday pale Aga Khan Walk Tao. So unapata bunge la Gen Z kuna watu kama kina Joshua Okayo wenye wamesuffer in the hands of the government that is protecting them. Okayo alikuwa abducted for like 2 weeks nini nini ndio akaachiliwa. Na that is the president of Kenya School of Law, unaelewa? So sasa hivi wanaendelea ku pressure ama ku keep the message going through kwa street hapo Aga Khan Walk, which just that hiyo ni example ya kuambia that the revolution is still on. Another thing, kuna kitu inaitwa online activism yenye ilikuja kurise sana sana wakati wa the last year's demonstration ama Gen Z demonstration towards the finance bill. So online activism bado iko. Unaelewa, unapata people challenging the government, people trying to counteract the bad thing that the government are doing, meaning that bado hiyo revolution iko. And it's a good thing that right now ukiangalia it's not the Gen Z, it's everybody else. Kila mtu amejoin the movement, because watu wakisema Gen Z watasema people born sijui nini nini, watu wadogo, but sahii unapata hata mtu ako over 50 ako hapo, because yet again si watu wadogo pekee walikuwa kwa street last year.
Na sasa hivi unaona nini na affect mwananchi wa kawaida?
Nini na affect mwananchi wa kawaida?
Inafanya mpaka waseme tu juu kenye imefanya mpaka mmeingia kwa street mnasema Ruto must go kwa sababu ya ABC. Hebu tuambie hizo.
Kitu ina affect mwananchi wa kawaida ni mingi kwanza, but the main one yenye kila mtu jua ni economy, unaelewa, uchumi, because that's what everybody relate with. Kuna vitu ina affect mwananchi wa kawaida lakini hajui ina affect, but yenye inaweza affect kawaida kama economy, unapata somebody anabuy kitu yenye hakuwa anabuy. Kama tuseme the 16% VAT tax yenye ilikuwa iweke kwa bread ingeongezwa hapo, sasa ingekuwa ina affect mwananchi wa kawaida. But what else yenye wajui ni still ina affect in a different way, because niseme kama the 16% VAT tax ilitolewa kwa bread, but ikakuja ikaongelewa kwa inputs za farmers, so za farming, unapata bado ina affect. Unapata kuna vitu kama corruption, kuna vitu kama youth unemployment, unapata vitu kama hakuna accountability kwa serikali. Those are still affecting the normal mwananchi. Unapata somebody, hata tuseme tu accountability kwa government offices, unaelewa, unaendea ku replace ID, just national identification card ilipotea, unaambiwa you have to pay 1050. Why are we doing that?
So hebu tuambie sasa hivi mwaka wa 2027 Nyinyi kama 2027 mko na mpango gani iwapo hamtafanikiwa kuchukua ile nafasi ile yenye mnapigania sasa hivi?
What is that? Kitu inafanyika ama what is happening ni 2027 is here. Na 2027 we are hoping that italeta change in the government. So tukisema change inamaanisha the reformations, like tunafanya the internal reformations, tunatoa the people that we deem not right, tuweke the people that we deem right, unaelewa? So what is going to happen ni unapata sahii we are doing something, okay, we are not doing bad, because nikisema hivyo atadhani, oh, we have something that we gather. Kitu inaendelea ni the youth, some of the younger generation sahii wako politically educated, politically elite na politically aware that they can acquire, they can grab these seats, mtu akuwe MCA, MPs, senators, governors and even the president. But that's why we have people like Morara Kebaso anapia hapo mbele. Unapata mtu anasema, "I'm going to run for governor for certain this county." So inamaanisha that aside from us focusing on the bigger fish, that is the president, also power resides in the vitu kama in the National Assembly. Power resides kwa the county assemblies, because the MCAs are the people who are make sure that the governor stays where he is. Wanaweza muimpeach na vitu kama hiyo kama is not working. Tumeona kwa different countries, tunaona kwa kina Kawira Mwangaza. So 2027 a lot of things are going to happen, because yet again 75% of Kenyan population, that is over 3.5 million Kenyans, ni youths. That means somebody that nikisema youth, it should be 35 and below, but I usually say hata mtu ako 40 is still a youth because it's not that old. So unapata all these people are in a position to make change, and these people right now, unapata mtu ndiye amemaliza form 4, but the level of information he has on the government or governance na politics is way too bigger just to be persuaded by some things like kupewa 50 bob, unaelewa, ati ende upige kura. But yet again we can't blame them, because we have people who still take those money, because mtu labda hiyo 200 ndio angekula. So you take the money but make the decisions based on the agendas, manifesto na parameters zingine kama the track record ya hawa wanasiasa.
So pia tumeona wengi wanasema kwamba wale kuna maGen Z ambao walikuwa wanadandia tu ile fame, then wakakuja wengine wakanunuliwa. Sijui kama uko na hiyo idea kwamba kuna wenye walikuwa pale but walikuwa kama mole, yani walikuwa wanatumiki, kuna wenye walikuwa wanafanyia serikali vitu kama hizo.
Okay, najua kitu hutaki kusema Kasmuel McOure, but it's okay. So because that's ukiangalia everywhere everybody's bashing Kasmuel McOure. Juzi amekuwa pale Jeff Koinange akatusiwa na vitu kama hizo. Kasmuel aliappear kwa Gen Z Manifesto K24 last week. I was supposed to be part of it but sikuwa because of the security reasons na vitu kama hizo. So napata somebody like Kasmuel McOure, mimi I don't blame him and I don't have personal problem with Kasmuel McOure, because yet again mimi hajai nikosea anywhere, but alikosea the general mass, that is Gen Z, by betraying the movement kwenda to the opposition ama the previous opposition. Sahi I think it's the government because kuna hiyo broad based whatever, broad based government. So napata somebody like Kasmuel McOure was a very good, eloquent, very articulative, somebody that we deem alikuwa na the agendas of the Gen Zs at heart na vitu kama hiyo. But when he was approached, that's when people knew that he is an opportunist. And he rode, akasema his career alikuwa anataka maybe politics. Now that amepata the way that anaweza penya kwa politics, that's why akaenda kwa the opposition government, that is ODM, niseme ODM, which is a good thing, because yet again you have to look at your ambition, vitu unaweza fanya. The only problem comes in when umeenda huko and you forget totally what's supposed to happen. Unapata Kasmuel McOure alienda to the opposition ama to the government when over 60 people are already died in the street, 60 young bloods, 60 innocent protesters. Unapata what we should do at this moment is make sure that ako kwa serikali, si ndio? He should champion for the, nisemaje, justice ama closure for the families of those people who lost their loved ones, unaelewa? Because yet again tukisema, that's why nasema youth have to be in the government for change. Youth have to be in the government for change. Kasmuel alienda huko then ikakuwa puppet, so that should be an example. We have a lot of people who are trying to vie for these seats and people are being blamed. And I will continue to say, if you kama umeambiwa ulifanya makosa, just try to right your wrongs. Angalia ni wapi ulienda wrong, because yet again kama ulishafanya makosa ilishafanyika. Tunasema makosa ilifanyika, so jaribu kuangalia venye you can right your wrongs, because yet again kuna wale mnachagua wakuwa wazuri. Kuna kina KJ mwenye aliita sema is a photo journalist, no, this is what things were edited na vitu kama hizo. Hao ni wenye waliwekwa pale ndani. KJ alikuwa anakuwa ridiculous. The show that criticized Moi's government, right now ako too ridiculous, unaelewa?
So there's that element you don't understand, because yet again huwezi understand the nature ya binadamu. People change. Unamuelect, but he had ulterior motive, so it's something that we cannot control.
Na tukirudi hapo kwa national government sasa hivi, wengi wanalalamika, wanasema kuna wenye wanafurahia, wanasema kwamba ukijaribu ku differentiate kati ya serikali ya Uhuru na ya Ruto sasa hivi kuna bei ya bidhaa zimerudi chini. Kwa mfano kitu kama unga sasa hivi utapata na kitu 150, 165 hapo. Hapo nyuma ilikuwa around 180, 200, na bado watu wanasema tu serikali haifanyi kazi. Yani ni nini ambayo unaona watu wanasema haijafanyika yenye nafaa ifanyike?
I don't know kama the statement that I'm about to say will make sense to people, but there's a time that unga inaweza kuwa 150 or 100, but it is more expensive to buy it wakati iko 100 than wakati ilikuwa 200. Unaelewa? So if there's no money in circulation, then you reducing the prices of things does not make sense. Unaelewa? So if the prices of things are, niseme unga inauzwa 20 bob, but you cannot afford that 20 bob, what was the essence of it? Unaelewa? So if you are going to say that, oh, bei za vitu zimereduce, ni sawa. Wakati wa Uhuru things were 800, 180, I don't know, 200 huko, but we could afford that 200. Unaelewa? Right now hizo vitu ziko at 150, 130, but we cannot afford that. So what is the essence of that? So inaitwa purchasing power. If the masses don't have the purchasing power, then it doesn't make sense whatever you are doing.
Na hapo tukibaki tu hapo hapo, kuna wengine pia wanasema Raila alikuja akadandia ile maandamano ya Gen Z ndiye akaenda akapata ile nafasi kwa broad base. Kama sio maGen Z angeweza kutoboa ama kupata nafasi pale. Je, hiyo ni kweli?
You know, there's something that beyond the normal citizens comprehension. Sitaki kusema that sisi kuna vitu hatuelewi. But Raila amekuwa kwa serikali, I think, since 1970 something. Because Raila amechampion for a lot of things, multipartyism, nini, the 2010 constitution, tulikuwa na a lot of things Raila amechampion for. So that means that Raila is somebody that is politically smart, unaelewa? And Raila is somebody that pia tuna, to be brutally honest, Raila is an opportunist and Raila ni mwanabiashara. Him getting to the government aliona opportunity. The same thing na Kasmuel joining Raila aliona opportunity, unaelewa? So Raila kujoin pale, yes, yet again nilikuwa naangalia a little bit of analysis because anasema that Uhuru called him akamwambia the country is burning. You need to find a way of making sure that the country does not burn down. So, unaelewa? To cool the fire. So that's why akaona kujoin the government would be better. But that betrayed the Gen Z movement. Gen Z movement haikuwa for niseme simple things to change. Yes, finance bill was abolished. Yes, the cabinet secretary was scrapped to the, hakuna mwenye alibaki, walitolewa, just a few of them walibaki. So but Gen Z were going to more than that. They wanted better governance, unaelewa? So Raila kujoin ni kama aliderail the movement, unaelewa? So tukisema that Raila is currently in the government. Raila vied for a AU seat, Raila lost. That means he's still eligible to be, I don't know, but according to Kenyan constitution, ama the Kenyan unwritten constitution, because Kenya again people don't follow the constitution. Utapata bado ana vie for presidency, unaelewa? But which we don't know, will he vie or will he not vie? Because yet again unapata mtu kama Gachagua alikuwa alitolewa na bado anatengeneza timu yake ya kuvie for presidency. So anything is possible in Kenya. Raila joining the government is something that if you've been following Raila politics, that we saw coming. Ukiangalia the previous four government, that is, is it 4 3? Tuanze na Moi, not Moi, yeah, Moi should be there, but tuseme tu Moi, Kibaki, Uhuru and Ruto, amefanya handshake na all of them. That's something that yet is good to note, that is somebody that goes for opportunities, unaelewa? So Raila doing that was bound to happen, unaelewa? It's only that he got the right time to do it.
Yeah, mtu wangu tumekuwa na Ademba hapa. Tumeweza kuzungumza mambo mengi, lakini tutakuwa tunazungumza, ndamtafuta mara nyingine, ni ile alikuwa na wakati mfupi. So mtu wangu, hebu tuambie wale mwenye kutazama, waambie maneno yako ya mwisho kabla tumalize.
Ah, me, one thing that I love telling people in interviews is that 2027 is coming. I'm really championing for change in 2027 because that is what I'm going to do in my YouTube channel again, and that is what I'm doing on my X channel. That is what I'm doing on Twitter. And we masses have 2.5 years to scrutinize and look at this government tuone who is better. Because yet again, I've been saying in all these interviews that The government is a reflection of who we are. We are the people who chose them. If we want a better reflection with no scratch ama taintedness, we have to elect the right people in the government. So it's up to you to make change. Angalia this government on the merits of agenda, manifesto, track records, no corruption and things like that. Yet again, corruption lazima ikuwe Kenya because tumekuwa na all along. But try to analyze before you vote.
Okay. Asante sana, nitakuwa nakutafuta siku nyingine tuweze kupiga story zaidi. Ni ile nimepata time tu kiasi ukaweza kunipea nafasi, nashukuru sana. So mtu wangu, yani asante sana kwa kutazama Wasos TV. Kama huja subscribe nakuomba uweze kusubscribe, finya notification bell ndio wakati wote tunapata habari kama hizi unakuwa wa kwanza kuipata. Hadi wakati mwingine, nakutakia mchana ama usiku mwema. Asante sana.